Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test. Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, we are back again. So mama hapo hivi amesema amekuja na pesa. So mama, pesa ziko wapi?
Ndio hii.
Ziko hapa.
Eh.
Okay, daktari, iko sawa nikizichukua?
Acha ipite kwanza.
Patia daktari kwanza basi. Angalie kama kila kitu kiko sawa. Alafu ampe Agri aweze kuzicount. Agri, waweza kuzitoa zicount, onyesha kamera huko, alafu count hizo pesa. Sawa, zicount count kwanza zote tuone kama ziko sawa. Count pole pole, sio haraka, pole pole. Uhakikishe pesa yote ipo. Na unapaswa unaweza kuja karibu, uone kama pesa ni fake. Unajua mtu anaweza sema maybe pesa ni fake ama kitu kingine si za kweli ama nini nini, hapana nini, unaelewa? Count pole pole, unaweza leta nikushikie. Okay, that is count tu pole pole. Okay. Ziko ile ile. Ziko ile ile. Ziko ngapi?
150,000.
250. Zifunge vizuri. Sawa. Zikeep vizuri, zako hapa ndani zikeep vizuri. Ziweke kwa mfuko wako, to make sure zimeingia kwa mfuko.
Sanarudisha kwanza Dana pesa.
Atarudi vizuri.
Pesa atakuwa sawa bro. Si pesa zangu nimepata.
Anakuwa sawa saa hii, sawa? So kuna lipi unaweza sema?
Naweza kushukuru sana mama. Asante kwa kunisaidia nimepata pesa yangu. Na ufunze watoto wako wasikuwe na hiyo tabia ya kukula vitu za watu juu inaweza wakosti sana. Yeah.
Wewe nawe usikimbiage kufanya mambo haraka.
Kama singefanya hivi singepata pesa yangu. Ndio maana niliamua
Ungepata.
Ungepata,
nifanye.
Ungepata.
ungepata.
Hapana kimbia kufanya mambo haraka hivyo.
Nilifanya hivyo ndio nipate pesa yangu. So sahii anaweza tengeneza akuwe sawa, ndio anieleze vitu zingine ziko wapi. Juu nahitaji kupata vitu zingine.
Tengeneza. Tengeneza basi akuwe sawa. Si pesa umepata?
Lakini sijapata zingine. Akikuwa sawa ataniambia venye ziko.
Hizo zingine, achana hizo, acha tuone amerudi sawa. Hiyo ndio haja yetu.
Daktari, kuna lipi la kusema?
Unajua Levyne,
Wewe.
nimefurahia kwa sababu naona wamechangamka sana. Wametia bidii.
Ili kupata zile pesa ambazo zilikuwa za kitengo cha kwanza tunasemea hapo. Kwa sababu nadhani Bwana Aggrey anamdai pesa zingine kama niko right. So kama ameweza kupata pesa za kitengo cha kwanza na Bwana Aggrey ameridhika, amesema kuwa tuweze kumrejeza vizuri, mimi sina shida yoyote naweza. Lakini pia ni vizuri tuweze kuelewana hapa kwa sababu najua isiwe tutaenda kujirudia tena kurudi vile mwanzo tulikuwa, kwa sababu ni wengi nimeona tunasaidia kama ule Michelle. Tunasaidia baadaye tukiwarejesha vile walikuwa tena wanamea kiburi. Wakishamea kiburi tena unajua hiyo ni shida ingine, hiyo ni kama tunahitajika tena kuwapa adhabu ingine ambao si jambo nzuri. Mimi naonelea ni vizuri huyu ndugu yake na mamake waweze kumuongelesha baada ya sisi kumrudisha ama kumrejesha vile anavyohitajika kuwa binadamu yani.
Angenishikia hapo.
Kwa hiyo ni vizuri waweze kumuongelesha, wajue kuwa wakati mwingine si vizuri. Awasikize na ajue kuwa anafaa kurejesha zile pesa ambazo zinahitajika. Zile pesa ambazo alichukua ni vizuri azirejeshe. Bwana Aggrey akiweza kuridhika hivyo basi, unajua itakuwa vizuri, unajua Bwana Aggrey haezi kuja kuniita tena kusema kuwa mambo hayajaenda vile alikuwa ametarajia. Kwa hiyo ni vizuri waweze kumsikiza, kumuongelesha, wamkalishe chini, wamwambie hali yake haikuwa nzuri. Wamejaribu kila wawezalo, wakajaribu kumrejesha hali nzuri, ili pia yeye aweze kung'ang'ana afanye vile inafaa. Najua hiyo itakuwa mzuri kwa sababu si vizuri tena turudie hapa ama sijui kama naeleweka ama naongea mbaya, kwa sababu mimi najua isipowezekana afanye vile inahitajika tena, najua anaweza jipata kwenye hii hali ambayo mimi naonelea si vizuri.
Yes.
Ndio kwa maana najaribu kuwapa wasia wangu kuwa ni vyema acooperate for the next time kama tukimrejesha vizuri, aweze kucooperate, ashughulikie Bwana Aggrey, ajue kuwa alikosea, amfanyie vile anahitajika. Ndo hiyo ita avoid asijipate kwenye hali kama hii tena. Kwa sababu alikosea sana. Unajua ikifikia mpaka unadunga mtu kisu, si jambo ambalo lilikuwa nzuri, na ni wewe umekosea, bado unachimbua tu. Kazi tu ni kuchimbua. Ndo kwa maana niko na precaution, kwa sababu huyu jamaa namuelewa, ni ule jamaa ambaye aliweza wakati wa tunamtarajia arejeshe pesa anakuja na kuleta msiba mwingine. Nadhani unakumbuka ile wakati alidunga Bwana Aggrey kisu.
Yes, nakumbuka. Yeah, yes.
Ndo vizuri tuweze kuelewana hapa, isiwe tena tunamuachilia tunaleta tena gaidi.
Yes. Yes.
Tuponye gaidi akuje tena kutuhangaisha hapa na pale. Vizuri tujue tunarejesha mtu ambaye amebadilika, amejua kuwa nikiendelea kufanya hivi nitakuwa naumiza wengine na basi nitapata adhabu ambayo si mzuri.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo nadhani wamenielewa, kwa sababu mimi huzungumza sana. Ndo najua Levyne umekuwa ukiniambia kuwa kuna wale mafans wako pia wanakuambia kuwa huu daktari wako ni mganga kwa sababu ya yale anayoyafanya ambao si ukweli, kwa sababu mimi unajua siwezi kakuja kuingilia mtu hivi hivi ambaye hatujafurugana na yeye mahali. Labda mkafurugana na mtu mwingine kule akanihitaji mimi ndio nikaingilia kule kusaidia, kwa sababu kazi yangu ni hiyo ya kusaidia, kurekebisha jamii pale ambao watu wamekosea, kwa sababu kuna mahali vigezo vingine mwanadamu wa kawaida hawezi kafikia, kwa sababu unakumbuka Bwana Aggrey alipojaribu kuomba pesa na amani tu bila kufanya mambo lolote hakupewa, aliumizwa.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ndo kwa maana tunaingilia huko, kwa sababu kuna watu wengine hawataki kusikika, lakini ukiwapa adhabu si unaona sasa pesa imerejea.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo kwa maana tunaingilia, kwa sababu kuna wale watu roho ngumu, vichwa ngumu.
Yes.
So ni vizuri tuweze kusikizana, hiyo itakuwa sawa.
Yeah.
Ndo tusiumizane, ndo tusionekana kuwa kuna wengine wabaya na kuna wengine wazuri.
Aya, so daktari, ni sawa, kila mtu ashakuelewa hapa hivi. So mi ningependa kwamba uweze kumgeuza awe arudi kawaida katika hali yake, Lakini tukimgeuza tena kuja kutugeuka wakati mwingine, basi uko hapo hivi daktari. Sawa?
Ni kweli.
Utasaidia bado. Sawa? Ah, sawa daktari. Eh?
Dan. Dan. Mam,
Asimamisha uso. Tuone.
daktari, kuna kitu hujafanya bado.
Dan.
Sawa.
Dan.
Unatujua?
Niko wapi hapa?
Dan.
Usijali, bora uko sawa.
Dan. Ha?
Hapa niko wapi?
Eh?
Niko wapi hapa?
Uko tu hapa na sisi. Mama. Dan ndio huyo sasa.
Wapi nguo zangu?
Muamini?
Nimeamini.
Wapi nguo zangu nyinyi?
Nimeona kweli sura ni yake. Unanijua?
Mama, umekuja hapa kufanya nini?
Tumekuja kuchukua wewe.
Levyne, wapi nini? Wapi bunduki yangu?
Bunduki?
Achana story na bunduki kwanza. Sahii kitu poa uko sahii uko umerudi hali yako.
Agre, nini nafanya hapa?
Unajua ulikuwa mbuzi wewe, unajua ulikuwa mbuzi.
Ndio tumekuja. Ndio urudishwe ukuje.
Umetangaisha ulikuwa mbuzi.
Sababu ati ulikula pesa ya wenyewe.
Dan, unakumbuka ukinidunga kisu?
No?
Ninauliza hapa tumekuja kufanya nini?
Sina, mimi nakuuliza tu. Nakumbuka
Dan, kenye
Hebu angalia
hiyo siku?
imetuleta hapa ni wewe tukurudisha kwa hali yako kwa Dan.
vizuri.
Ulikuwa mbuzi.
Mimi nipe nguo zangu. Wapi bunduki yangu nyinyi? Najua hii kitu ni ya serikali nyinyi.
Hiyo achana nayo kwanza, hiyo utapata bro. Uko sawa sahii. Simama, simama. Simama, simama.